Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ndani ya studio tumetembewa na Alicios, msanii wa mziki wa Bongo Flava au Lingala, yote anafanya. Na kuna ngoma moja ambayo ilifanya vizuri sana, ilikuwa na Bolingo ile. Ilikuwa ni ngoma kubwa sana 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 sana, lakini pia inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Lakini leo ndani ya studio tunaye, lakini ana project mpya ambayo ameiachia hivi karibuni. Alicios, mambo ni aje?
Salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Swahili yako bado haijatulia tulia.
Unamaanishaje? Kiswahili yangu iko sawa.
Iko sawa. Okay.
Naamini kwamba mimi ni Mswahili zaidi yako wewe.
Huenda pia.
Kwa sababu mi naongea Kiswahili cha Kongo, cha Kenya na najitahidi pia hapa.
Okay.
Lakini wewe ukifika Kongo unapotea.
So wewe tunajua Tanzania watu wanakupenda sana, lakini pia wanapenda muziki wako. Kutoka labda unaimba vizuri na jinsi unavyoimba. Sasa hivi makazi yako kabisa ni wapi?
Makazi yangu sasa hivi nipo Kenya na Stockholm.
Okay.
Yeah.
Na muziki unaofanyia ukiwa?
Muziki naufanyia nchi nyingi tofauti. Muziki naweza nikasema tangu nianze nilitaka sana kufanya muziki ambao utatembea nchi tofauti. Kwa hiyo haijalishi napokaa, nipo very active kwenye nchi tofauti na nausukuma sana muziki wangu Kongo, na usukuma Kenya, Tanzania, Uganda na vile vile nchi kadhaa za Europe.
Okay. Na katika nchi hizo, nchi gani ambayo unaona watu wanapokea sana kwa shapu muziki wako?
Nitasema sana sana ni Kongo upande wa mashariki. Yeah.
Wanapenda sana muziki wako.
Yes. Naamini Tanzania pia.
Au Kenya baadaye.
Na Kenya pia. Lakini Tanzania inakuwa special kwa sababu Tanzania sio nyumbani. Kenya ni nyumbani, Kongo ni nyumbani. Lakini Tanzania sio nyumbani, ndio maana inakuwa very special.
Okay. So una project mpya ambayo umeiachia hivi karibuni inaitwa?
Inaitwa Fundi, inapatikana YouTube.
Yeah.
Nendeni mkaitazame.
Okay. So why Fundi? Ilikuwa ni kwa nini Fundi?
Kwa sababu nimeimba kuhusu ufundi fulani. Yeah. Wa maisha.
Upi huo? Hebu tueleze.
Na kualika ukausikilize wimbo utaelewa.
Sawa, nisikize, lakini
Upo kwa Kiswahili, sio Lingala, kwa hiyo.
sawa, lakini sasa ndio ni ufundi.
Yeah.
Kwamba ufundi wa mwanamke ama ni ufundi wa maisha vipi yani?
Mimi kazi yangu ni kufanya sanaa na sio kutafsiri. Kwa sababu mara nyingi tunafanya kazi lakini watu wanatafsiri kwa namna tofauti. Kwa hiyo nitakwambia labda wewe ukasikilize, labda wewe utaielewa kwa namna tofauti na watu wengine. Lakini yeah, mimi nishafanya ya kwangu. Sasa wewe kaisikilize uchukue kama unavyoielewa.
Okay, mapokezi ya Watanzania yakoje? Kwa sababu tunajua mara nyingi ukiachia project unakuja Tanzania kwa ajili ya promotion na nini na nini. Ila mapokezi yakoje?
Naweza kusema mapokezi ni mazuri na yamekuwa mazuri tangu mwanzoni kabisa. Lakini labda nikuulize wewe kama mtangazaji, unaonaje?
Mambo yanaenda.
Yeah. Ndio maana nazidi kurudi. Yeah.
Watu wakikuangalia wanaona kama Alicios anafanya muziki wa kuridhika.
Maanake nini?
Yaani umejitosha, yani kwamba hauna njaa sana. So, kuna mwingine anafanya muziki kwa sababu tu ana passion ya muziki, anaamua tu afanye kwa sababu ni kitu anachokipenda. Lakini kuna mwingine ambaye anafanya kwa sababu yani anataka, yani kuna ile yani ana njaa tunaita.
Ili apate ugali. Mimi nina passion na napenda sana kufanya muziki na huwaga nasema kwamba naweza kuchukua muda kutoa kazi lakini haitawahi kutokea msikie kwamba mimi nimewacha muziki. Lakini sio kwamba naweza nikasema labda nina hamu yani, au niseme natamani kufanya muziki ambao utasikilizwa kwa muda mrefu ili nisihitaji kutoa kazi mfululizo, kwa sababu nahisi kama muziki hatuheshimu kama zamani. Tunakimbia sana, unajua zamani tulikuwa tunakata tunasikia wimbo za muda uliopita. Siku hizi yani sijui nikwambie vipi.
Inaeleweka.
Kwa hiyo sitaki kwenda kwa mbio ile, yani sio kitu ambacho ningetaka kukifanya.
Na aminia zaidi kuweka bidii kwenye kufanya kazi nzuri ambayo mtu anaweza akaipenda kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Na sio kwamba umeridhika, yani kwamba sasa kwa staili hiyo unapata pesa kwa sababu hatuoni shows na nini. Wewe sasa unanufaika vipi?
Nina kibiashara inaendelea vizuri kwa sababu mimi siangalii tu soko la East Africa au Africa. Nimefanya sana festivals Europe na waheshimu sana watu ambao wanapenda mziki, ambao wanaelewa maana ya mziki. You know, kuna watu wanataka tu wasikie hit song wiki mbili alafu give me next, nipe next, nipe next. Wale sio watu wangu kusema kweli. Na nikifanya mziki wangu naweka akili sana, na kwa hiyo sio ninachokuandalia mimi sio kitu cha kusikia mwezi mmoja au wiki mbili. Kwa hiyo kisoko naweza kusema kwamba nina mashabiki wangu ambao wanaelewa mziki wangu unahitaji nini na upo vipi, na nafikiri kwamba wanaelewa kwamba sio mziki ambao watapata wimbo kila mwezi, sio hivyo. Kwa hiyo kibiashara inaendelea vizuri, lakini ni soko tofauti. Yeah.
Okay. Ni katika una ngoma nyingi ambazo ushazitoa tayari. Zingine ziko YouTube, kwenye platform nyingine za kuuza ngoma za muziki. Ngoma gani ambayo mwenyewe unaipenda kuliko zote yani?
Ngoma nayoipenda kuliko zote kwa sasa itabidi tu niseme Fundi, kwa sababu Fundi ndo mpya, ndo nafanyia promotion. Kwa hiyo Fundi ni kali kali kuliko wimbo zote.
Lakini ya muda wote ya sasa, yeah.
Ipo YouTube. Lakini tukiwachana na hii ambayo nimetoa sasa hivi ambayo nafanyia promotion, ningesema Anita.
Oh.
Yes, ni wimbo ambao sikumbuki nilifanya mwaka gani.
Yeah.
Lakini video tulifanyia 2016. Mwaka 2016.
16.
Alafu umesikia Kiswahili?
Yeah.
Alafu video nimefanyia hapa Tanzania, Gongo la Mboto. Napafahamu?
Yeah, sawa. Kwa nini Anita kwako ni
Anita kwa sababu nimefanya napenda melody, napenda maneno, napenda ina gitaa kali sana, ina melody nzuri. Alafu pia kwa sababu ni wimbo ambao ulitembea sana. Zamani nilipoanza nyimbo zangu zilikuwa zinafanya vizuri Congo na East Africa. Lakini Anita tulikuja kushtuka unafanya vizuri Ivory Coast na Angola. Yani umeenda sehemu ambazo hata mimi mwenyewe nilikuwa sijafikiria. Na wakati watu wanaupokea wimbo bila kukufahamu wewe, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapokea kazi zangu ijapokuwa hawanifahamu mimi. Watu wakipokea kazi zako bila kukufahamu wewe, inamaanisha kwamba they love it for what it is. Sio, yani hujawalazimisha, hujawasukuma, hujawabembeleza. Umefanya kitu kizuri na waka appreciate. Kwa hiyo mi naipenda sana sana kwa sababu ya melody na maneno ya mashairi ya Lingala.
Maneno. Okay. Ya Lingala. Okay. Tanzania kuna collab yetu tutegemee, maana tumejua una collab nyingi ambazo ushafanya hapa, lakini pia huwezi kuja hivi hivi bila shaka kuna kitu kinaendelea labda.
Exactly.
Yeah.
Ushaelewa. Nimekuja kwa sababu tatu. Nimekuja kwanza kabisa kutambulisha wimbo mpya Fundi ambao tulitoa video jana, ipo kwenye YouTube. Nimekuja pia kufanya, kuna baadhi ya concert nini kwa Kiswahili?
Tamasha.
Tamasha. Kuna baadhi ya tamasha tutakazofanya mikoani kama Morogoro, Dodoma, Mwanza na sehemu zingine nyingi. Nilitaka sana niwakaribie mafundi wa no, mashabiki wa kule nje ya Dar es Salaam, kwa sababu muda mara nyingi waga nakuja Dar es Salaam alafu naondoka. So la tatu ni kufanya kazi na msanii wa hapa wa kiume ambaye anafanya vizuri sana na ni mwanamuziki mzuri sana na yeah. Kwa hiyo siwezi kumtaja kwa sababu ni surprise.
Nani?
Ni surprise yenu. Sasa nikimtaja nitakuwa nimeharibu kila kitu.
Okay. Na hatua zikoje sasa hivi kwenye
Hatua manake ni
yani process, yani mmefikia kwenye hatua gani?
kwa yale mambo matatu ambayo nimeyataja.
Kwenye hii project na New project.
Project yetu tayari tumeandaa kazi, lakini kuna mambo mengi tunafaa kuyatayarisha kabla ya kufinalize kila kitu.
Collaboration.
Yeah.
Okay. Nini ukiwa nje unakimisi kutoka Tanzania?
Oh my God. Nahisi kwamba vitu vinakimbia sana kule nje. Hata Kenya tu, I feel like things go really fast. Lakini in Tanzania it's slowly. Yeah. Nachokikumbuka hapa sana sana ni watu. The culture. Watanzania wanapenda mziki sana na mara nyingi wanaelewa mziki mzuri. I think I just love the culture. Alafu pia napenda Kiswahili chenu. Kwa hiyo, I don't know. Ni vitu vingi. Kuna chakula, kuna watu, kuna mziki. Yeah.
Mziki wetu kidogo kunakuwa na vitu vingi sana. Kiki, kiki, you know, kiki, ya kiki na nini. Una mtazamo gani sana kwa sababu wewe ni una soko la Afrika Mashariki, lakini pia Kongo, wapi huko kote huko una nani? Una mtazamo gani kwenye mziki wa namna hii ambao unatengenezwa na kama kiki fulani, kuna mambo fulani yanaendelea, watu wanafanya mziki hivi, wengi wanatafsiri kwamba mziki unashuka kutokana na hali kama hizo. Wewe una mtazamo gani?
Kuna mazuri na mabaya. Kama ulivyosema muziki unashuka. Muziki unashuka kwa sababu mwenye kiki anapata spotlight. Lakini kuna labda jamaa fulani mwanamuziki mkubwa ambaye anafanya muziki mzuri, lakini Watanzania hamuoni kwa sababu mumekimbia kule kwenye kiki.
Kwenye kiki, yeah.
Na lakini pia kwa upande mwingine sanaa ni sanaa, huwezi kumwambia mtu sanaa ya kufanya hivi hivi hivi. Kama kiki it's part of their art, basi ndo hivyo. Muziki ni biashara, kwa hiyo kila mtu analeta bidhaa yake sokoni kwa namna yake. It's unfair, but huwezi kukataza mtu. Yeah.
Uliwahi kutamani?
Kwa kweli hapana. Hapana. Sijawahi kutamani. Na uliniuliza mwanzoni kama nafanya mziki kwa sababu napenda au nafanya ili nipate ugali. Sawa, ni biashara, na kama nisingekuwa na mafanikio au na kama nisingekuwa na mafanikio nisingeendelea. Lakini at the same time sitaki iwe biashara ambao inanisukuma mimi kufanya kitu ambacho sijataka kukifanya. Kama kwa mfano kujihisi kwamba I'm forced kufanya mambo ya kiki. Yeah, kwa hiyo, yeah.
Okay. So unawaambia nini sasa mashabiki wa mziki wako ambao mara nyingi huko Tanzania lakini Kenya, Uganda kuhusiana na mziki wako, na watarajie nini sasa?
Kwanza kabisa nataka waende wakausikie wimbo wangu mpya. Kasikilize wimbo, angalia video kwenye YouTube. Kama una maoni niandikie kwenye DM au kwenye sehemu yoyote ya message, Facebook, Twitter, Instagram. Naitwa Alicios Congo na YouTube pia. Na asanteni sana kwa support yenu na nawapenda sana.
Okay. Mara nyingi sio mtu wa kushare mahusiano yako.
Mahusiano. Yaani nilikuwa nimefurahi interview imeisha bila.
Cha mwisho, sio mtu wa kushare, upendaji, sio mtu wa hivyo.
Nyi mnazingua.
Sisi waandishi.
Nyinyi watu watangazaji, watu wa radio, kwa sababu let's say nipo kwenye mahusiano lakini bado hatujajua tuko wapi au tunaelekea wapi au tumeanza au itakuwaje.
Katikati hivi.
Alafu unaniuliza bonge la swali kama hilo na mwenzangu labda anaangalia, sitakuwaje? Nikikataa nitakuwa nimemkana, nikikubali nitakuwa na kimbelembele. Do you say kimbelembele here? Kimbelembele yani mimi na haraka zangu.
Una haraka sana.
Sasa mimi niseme nini?
Lakini wewe sio mtu wa hivyo kabisa.
Wewe uko kwenye mahusiano?
Swali liko kwako.
Wewe unajisikiaje?
Mashabiki hawapendi sana kusikia mimi, wanapenda kusikia kwa lakini swali langu lilikuwa ni sio mtu sana kuexpose mahusiano yako.
Wewe unajisikiaje mtu akikuuliza tu hivi? No, sio mtu wa kuexpose. Yeah.
Kwa nini?
Sijui. Kwa sababu unahisi kwamba sana sana hapa Tanzania ukiwafungulia watu mlango wanaingia, alafu wanatoa maoni yao, wanatoa comments, yeah.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sijahisi kama nahitaji kuwapa watu fursa labda ya kucomment au you know,